Yeah, mambo vipi mtazamaji BinaTv popote pale ambapo unatufuatilia. Yo, kupitia BinaTV ni chimbomoko tu ambao tunakupa yale mastori ambayo yana trend up kupitia mitandao ya kijamii. E bana, tunafahamu kwamba story kubwa ambayo imebang up kupitia mitandao ya kijamii mbalimbali ni kuhusiana na mmiliki mpya wa mtandao wa Twitter, namzungumzia Elon Musk kuweza kuchukua hatamu ya kuweza kuwalipisha baadhi ya watu ambao wanamiliki ile blue tick yani utambulisho fulani hivi wa kinyama kabisa. Sasa tunafahamu kwamba slogan za Elon Musk, mmiliki mpya wa Twitter, ilikuwa ni kwamba kila ambaye atamiliki ile blue tick ni lazima aweze kuilipia. Sasa akaweza kuchukua hatua hiyo hapo baada ya kuweza kuondolea blue tick baadhi ya mastaa. Alianza na CR7, mchezaji wa taifa la Ureno, namzungumzia Cristiano Ronaldo, akamwondoshea blue tick. Tunafahamu CR7 ni moja kati ya mastaa ambaye anaongoza kuwa na wafuasi wengi kupitia mitandao yake mbalimbali. Ukija kwenye Twitter, ukienda kwenye Instagram, Facebook, huyo CR7 amekuwa na kijiji chake, yani watu ambao wanamfuatilia kwa ukaribu zaidi. Hasa kupitia hizi blue tick ni sehemu ambayo inaweza kumtofautisha kati ya yule CR7 original na yule CR7 fake ambaye anatumia brandi za Cristiano Ronaldo. Lakini hakuishia kwa CR7, aliendelea kwa baadhi ya watu maarufu, lakini kwa Tanzania panga hilo liliweza kumpitia Ali Kiba, lakini pia Diamond Platnumz, Harmonize, Millard Ayo, lakini pia Mwana FA, Jide JD, watu mbalimbali waliweza kupitiwa na panga lile pale. Sasa wengi walidoubt inakuwaje kwa Elon Musk kuweza kuchukua hatamu kama hapa. Je, kwa mastaa wataweza kulipia blue tick? Hiyo hilo ni debate kutoka kwa watu mbalimbali ambao walikuwa wakiamini kwamba wasubirie waone, je, CR7 ataingia mfukoni na kumlipa Elon Musk, ama kwa Diamond Platnumz kwa Tanzania ataweza kuingia kapuni na kutoa mikwanja kumlipa ili tu aweze kupata blue tick. Hiyo ni kitu ambacho kilisubiriwa kwa hamu, lakini finally kwa Tanzania msanii Diamond Platnumz, lakini pia Idris Sultani ni moja kati ya watu ambao wameweza kurejeshewa blue tick na watu mbalimbali duniani ambao wameweza kurejeshewa blue tick. Sasa kwa upande wa mashabiki walitamani kufahamu, je, hizi blue tick zimerudishwa kwa hawa wasanii kuweza kulipia ama ni hatua zipi ambazo ziliweza kufikiwa mpaka wakaweza kurudishiwa blue tick? Ozo tunafahamu mtu kama Harmonize, lakini pia Ali Kiba ni moja kati ya mastaa ambao at this time kupitia ukurasa wa Twitter kuweza kurejeshewa blue tick ama utambulisho wao. Lakini kwa taarifa ambazo zimeweza kuzagaa kupitia mitandao ya kijamii ni kwamba blue tick zile bwana zimerejeshwa kwa wale ma celebrity ama ma superstar ambao kupitia peji zao za Twitter wana walau kuanzia followers milioni 1. Yaani ukiwa na followers milioni 1 unarudishiwa blue tick. Kwa upande wa Tanzania ni Diamond Platnumz pekee ambaye ana blue tick, ana followers milioni 1. Abzi Sema ana followers 1,300,000 kupitia ukurasa wa Twitter. Lakini pia mchekeshaji Idris Sultani yeye ana milioni 1.3 naye kupitia ukurasa wa Twitter. Hawa ndo kwa upande wa Tanzania ambao wameweza kurejeshewa blue tick. Ila kwa upande wa Ali Kiba ana 800,000, kwa upande wa Harmonize ana 200,000 ambao bado at this time hakuweza kurejeshewa blue tick, na itabidi uweze kuilipia ili uweze kupata blue tick kutoka kwa umiliki mpya ama utawala mpya wa Twitter. Ebao, na lipi la kuchangia kwa ile ambalo linaendelea kupitia mitandao ya kijamii? Drop your comment kupitia BinaTV Zen, tunakuja kusoma zile ambazo umeweza kutuandikia. Blue tick, blue tick. Yo, nahisi kwamba jamaa ataweza kulipia kwa mwezi. Hii inalipiwa kwa mwezi. Yo, kwa mwezi ataweza kuingia kapuni kutoa pesa ili tuweze kupata blue tick. Ni kitu ambacho tunakisubiria at this time. Ebao, mimi ni Jackson Jambele Bizman na komeka safi kabisa.